Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amewaagiza watumishi wa shirika la bandari la Malindi kufanya kazi kwa weledi na kujituma ili kuifanya bandari hiyo iwe kimbilio la watumiaji wengi. Akizungumza baada ya uzinduzi wa vifaa vya kushushia na kubebea mizigo bandarini hapo, Dr. Shein amesema serikali haitamvumilia mtumishi yoyote atakayetumia bandari hiyo kwa maslahi yake binafsi. Taarifa zaidi na Somo Mavura kutoka Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ally Mohamed Shein akizindua vifaa vya kubebea mizigo katika bandari ya Malindi. Akizungumza na wafanyakazi wa shirika la bandari na wananchi wa Zanzibar, Dr. Shein amesema bandari hiyo ni kitovu cha biashara visiwani humo, hivyo watumishi hawana budi kujituma kwa manufaa ya nchi.
Kwamba tuwe makini sana hapa bandarini. Wapo wanachukua nafasi ya kupitisha vitu hivyo vya magendo, vitu hivyo ambavyo hataki kulipa ushuru. Sasa tuendelee kusimamia. Mimi ninazo habari si njema. Karibuni hivi kuna watu wafanyakazi wamefanya vituko kuruhusu vitu kutoka kwa uamuzi wao wenyewe. Sasa kila mmoja mwenye kazi yake, lazima bandarini tufanye kazi yetu. Mimi natoa muda huu sasa, ndani ya wiki moja mambo haya yasitokee tena.
Kuhusu watumishi wa bandari wanaochelewesha kazi za serikali, Dr. Shein amewaagiza kuacha tabia hiyo mara moja.
Tuna wafanyakazi ambao kwa bahati mbaya sana wanachelewesha kazi za serikali, tutawatumbua. Na inasadifu wengine tunawajua. Na mimi ndio wanasema kila mara, jana amesema, leo anasema, wabadilike wenyewe.
Pamoja na hayo, Dr. Shein amewaagiza watumishi hao kuvitunza vifaa hivyo ambavyo vimegharimu serikali kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 11.
Kazi kubwa iliyo mbele yetu ni namna gani vifaa hivi tutavitunza, na utunzaji upo namna ya kuviendesha na kuvishughulikia. Pakutia mobili utie mobili, pakukaza spana ukaze spana na kadhalika. Pale ambapo umeme unataka wa kawaida basi wa kawaida, ukiongeza mambo yataharibika. Hawa vijana waliokwenda Ujerumani wakapata mafunzo ya kuviendesha vyombo hivi, wanatakiwa wavitunze vifaa hivi.
Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.